Ya, leo tunafundishana jinsi ya kufanya sidechain. Yaani tuna sidechain, reverb na delay. Yaani tunataka kwamba vocal ikiimba reverb inarudi nyuma, vocal ikinyamaza reverb inapata nafasi. Ehe, kwa nini tunafanya yote haya kwamba tufanye sidechain kama hiyo? Tunataka vocal yetu isikike vizuri, isisikike kwenye nani, isisikike kwenye reverb nyingi sana, kwa sababu tutapata sound mbaya sana ikiwemo na reverb. Kwa mfano kama hapa
Tunapita dunia, tunapita,
naona zinakimbizana sana reverb na delay, vocal zinakimbizana sana. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye side chain ili tupate sound nzuri. Wakati tunafanya side chain, lazima hapa iwe full namna hii, ikae hivi
tunapita dunia, tunapita, sio kwetu makao mbinguni.
ya inatakiwa iwe hivyo wakati tunafanya side chain. Hiyo side chain tunafanyaje? Tunaingia kwenye effects ya reverb hii, tunaingia hapa, tuna add kitu ambacho kinaitwa ni compressor. Tunatumia R compressor stereo, ni plug ambayo inapatikana kwenye wave. Tukiwa hapa kwenye compressor yetu, natakiwa tuingie maeneo haya hapa hapa. Tukiingia hapa itatuambia add side chain. Kwa hiyo tutaingia hapa, tutatafuta group letu la lead vocal ila hapa tutabonyeza hivi basi. Kwa hiyo tukiplay hapa,
Tunapita,
unaona compressor inaanza kufanya kazi, yani imeshirikishwa. Naelewa kabisa kwamba kumbe nipo katika kazi hii.
tunapita,
Okay, tunafanyaje sasa tupate side chain? Kwenye ratio tutaweka ratio ya 4, tutaweka ratio ya 4 hivyo. Ukitaka kupata ratio ya 4 una double click, unaandika 4.1, inakaa hivyo.
tunapita,
Ili ifanye kazi compressor yetu kufanya side chain ya vocal ya reverb na nani na vocal, lazima threshold tuanze kuishusha chini. Kwa mfano,
tunapita dunia, tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita,
naona sasa ikiwa hivi vocal yetu inakuwa na kelele sana kwenye reverb. Sikiliza.
tunapita,
Kwa hiyo tukishusha hivi,
tunapita dunia, tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli.
Okay, sawa,
Tunapita dunia, tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita,
tutaweka ataki ya 10
tunapita dunia,
release.
tunapita dunia, tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli. Tunapita, tunapita dunia, tunapita, tunapita dunia, makao ni kwetu mbinguni. Tunapita dunia, tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu.
Okay, sawa. Release inaweza nikaweka kiwango cha 900 kwa sababu Nilikuwa nacheza ni release kuona vocal yangu inasikikaje. Kwa hiyo nimeona kiwango cha 900 kitakuwa ni bomba sana kufanya vocal yetu sound vizuri.
Tunapita, dunia tunapita.
Kwenye ratio tulianzia ratio ya 4, tujaribu kuweka ratio ya 3.1 tuone.
Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao
Okay, sawa, tutaendelea hili somo. Unaona kompyuta yangu inasumbua sana. Sawa, baada ya kusidechain namna hii,
Tunapita,
tutaweka kitu kingine ambacho kinaitwa ni EQ. Tutaweka EQ, tunataka vocal iwe soft zaidi, hatutaki reverb iharibu vocal yetu. Da, natumia umeme wa sola bana, kwa hiyo natumia umeme wa sola hapo. Da, ngoja tuone kama tutabahatika. Tutakata namna hii, tutakata katika frequency ya 200 hivyo. Tukiplay
tunapita, dunia tunapita.
tutakuja sasa huku, tutakuja huku tutaona zimeongezeka. Hii tutaiacha hivi, tutacheza na hii hapa, tutaweka kiwango cha 15 reverb yetu hivyo.
Tunapita, tunapita, dunia tunapita. Si
Jaribu kuweka kiwango cha no, kiwango cha 10 ili reverb yetu iwepo vizuri, sound soft.
tunapita, dunia tunapita, sio kwetu.
Unaona before na sasa hivi jinsi ambavyo ina sound.
Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu
Kwa hiyo hapo tunaweza tukaingia tena huko tukaiambia compressor isibane sana.
Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita. Ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu.
Tumeona wengi wakitangulia, wametoka katika dunia, wameacha mali na fahari zote. Safari yao imefika mwisho. Dunia, dunia, dunia.
Tutaenda kuwasha delay. Delay yetu yenyewe tutaiweka full hapa ili tuitengenezee side chain yenyewe.
Tumeona,
Ona jinsi ambavyo ina sound.
tumeona we,
Kwa hiyo tutakuja huku na yenyewe tutaichukua hii compressor. Compressor kama kawaida, tutaingia hapa, tutasema add side chain, add side chain channel. Tutakuja tuchukue, kwa sababu hiyo delay ipo katika lead vocal, tutachukua group letu la lead vocal itakuwa limeandikwa hapa, tutachukua hivi, then itakuwa ishaanza kufanya kazi.
tumeona we,
Tutaanza na ratio ya 4.0 hivi, 0.1 hivi, tukiplay
tumeona wengi wakitangulia,
kwa hiyo tukishusha threshold
tumeona wengi wakitangulia, wametoka katika dunia, wameacha mali na fahari zote. Safari yao imefika mwisho. Dunia, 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 tunapita. Dunia, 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 tunapita, tunapita. Dunia, dunia. Tumeona wengi wakitangulia, wametoka katika dunia.
sawa, na yenyewe hivyo hivyo tutaiwekea EQ, Ili kukata frequency ambazo zipo pembeni, tuta double click, tutaandika frequency ya 200 itakaa hapo. Tutakata na huku high, kata katika high za 700, no, tukata high 700 itakuwa, tukikata kwenye 700 itakuwa hivi hapo.
Tumeona
Tunaitoa delay yetu, tunaitoa pembeni sije ikaivamia sana vocal. Okay, sawa. Tuta play na beat afu tutaingia kwenye group letu la lead vocal hili. Tutakuja tupunguze delay yetu, tutaikuta iko hapa. Utaona vitu vimeongezeka huku, kuna side chain. Hizi side chain zenyewe tunaziacha. Hii side chain ya ambayo tuliiweka ikatokea yenyewe tunaiacha full. Na hii hapa ni side chain ya delay. Kwa hiyo tunacheza na hii hapa. Tunacheza na ngoja kwanza nichanganya. Tunacheza na side hii hapa, hii.
Tumeona wengi wakitangulia,
Hii tunaiacha full, tunacheza na hii hapa.
tumeona wengi wakitangulia, wametoka katika dunia. Tumeona wengi wakitangulia, wametoka katika. Tumeona wengi tumeona wengi wakitangulia, wametoka katika dunia. Tumeona wengi wakitangulia, tumeona
Punguza hivi.
wengi wakitangulia, wametoka katika dunia. Tumeona wengi wakitangulia, wametoka katika dunia, wameacha mali na fahari zote, safari yao imefika mwisho. Dunia.
Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli. Tunapita, tunapita,
Waona jinsi ambavyo ina sound reverb na delay. Na sound safi kabisa, yani vocal imetulia, haijasumbuliwa na kitu chochote. Kwa hiyo tutaishia hapa, lakini tutakuwa na mwendelezo wa somo tena, maana bado hatujamaliza process au chain kamili ya kumix lead vocal. Sasa hivi tukirudi katika somo jingine ambalo linafuata, nitakufundisha jinsi ya kuweka wide na parallel. Maana ya wide, vocal inakuwa ipo left and right, lakini pia ipo center. Yaani tuna vocal tunaifanya inakuwa left and right, yani tunajaza vocal, lakini pia center haiwezi ikatoka na penyewe itakuwepo. Baada ya kufanya hivyo, kwenye parallel ni compressor, ni effects ya ina compressor ndani yake inayoifanya kuisogeza vocal mbele ya wasikilizaji au mbele ya masikio ya watu. Kwa sababu ikiwa hivi huwezi kuelewa kama sound, unaweza kusema sound imekaa sawa, lakini bado kuna hatujaweka wide, hatujaweka parallel. Parallel inasaidia kuifanya vocal isogee mbele ya masikio ya watu. Kwa hiyo tunasubiria somo tena jingine. Tukishamaliza hilo somo, basi nadhani kabisa tutahama kabisa, tutaanza tena kufundishana jinsi ya kumix chorus, backing vocal.
tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli.